Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Uko poa?
Shwari.
Kigoma kinatoka wapi hiki?
Kinatoka Mzinga Kongowe.
Kongowe. Naona mna vibe kweli kweli.
Tuna vibe kama lote.
Mna uhakika wa ushindi leo?
Tuna uhakika wa ushindi.
Lakini Azam ipo juu. Azam amesema leo anakuja kuwaharibia sikukuu yenu.
Sisi tunawabamiza, yani tunawapiga goli kama zote. Hawezi kututishia sisi. Wanataka watutoe kwenye mchezo, lakini nasema kwamba haiwezekani. Tutawapiga goli za kutosha.
Kwa hiyo ile issue ya Faisal ilikuwa kuwatoa kwenye mchezo.
Wale wanataka kututoa kwenye mchezo. Ila mimi nasema kwamba tutawapiga, lazima tuwapige. Hata kama Faisal watamchukua, lakini tutawapiga goli.
Mayele anatetema leo.
Lazima ateteme, asipotetema Mayele atatetema nani?
We, kwani unaweza kutetema kama Mayele?
Lazima ateteme. Naweza.
Tuoneshe kidogo. Haya, hongera sana bwana.
Haya, asante.
Tuonane baada ya mechi.
Haya, poa.
Ibla mashabiki wa Yanga. Hili tawi la Yanga kutoka Mzinga Kongowe, mtazamaji. Wakiingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ishu kubwa ni mchezo kati ya Azam FC pamoja na Yanga katika mida ya saa 2 na dakika 15. Endelea kuungana nasi, tutakuletea taarifa zote zinazoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naitwa hapo.
Mambo.
Nasikia wewe ndio mwenyekiti wa tawi.
Ni kweli mimi ni mwenyekiti msaidizi wa tawi.
Hongereni sana.
Asante.
Leo mtapata ushindi leo.
Yaani leo tunapata ushindi wala hatuna mbambamba.
Unaambia nini Azam FC?
Yaani naambia Azamu atulie sana. Yaani bado hawajafikia level yetu.
Bado.
Yaani bado sana hawajafikia level yetu.
Na hatuna haja ya Faisali, Azizi yupo, ye nani? Kaondoka, ameondoka watu kibao, itakuwa yeye Faisali. Hatuna haja ya Faisali.
Unamwonaje Aziz Ki?
Leo anapigwa kama ngoma.
Yaani Aziz Ki. Yaani Aziz Ki, yaani sijui nisemeje, sijui nikwambie. Yaani kama unavyoona kabisa jinsi anavyoform Aziz Ki. Kwa maana hiyo
Faisali mdogo kuliko Yanga. Faisali mdogo kuliko Yanga.
Unasema?
Faisali mdogo kuliko Yanga.
Kwa hiyo hata kama akiondoka hamjali.
Hatujali yani, tuko
Tumeanza kuipenda Yanga, tumeanza kuipenda Yanga kuliko Faisali. Tumeanza kuipenda Yanga kuliko Faisali. Kwa hiyo Yanga itabaki kwa Yanga, Faisali atabaki kwa Yanga. Kama viongozi wameona nang'ang'ania, wamwache aende. Wataondoka wote na watakuja wengine, Yanga itabaki kwa Yanga kama kawaida. Kwa hiyo kama kawaida Yanga itabaki kwa
Yanga daima, Faisal akiondoka ina shida, atakuja wachezaji wengine kama kawaida.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.